Season, the environment is crying over pollution from human beings, and as festivities continue, a swelling population at the coast, especially in major attraction sites, is becoming a nuisance to some due to the environmental pollution. A spot check at main areas of Jomo Kenyatta Pirates Public Beach and Mama Ngina Beach Front reveals an increase of litter, especially plastic bottles strewn all over. Our coast-based reporter Tobias Chanji with more.
They came in droves to enjoy and make merry with their dear ones, but behind their trail of adventure, there's a motel of all manner of dirt, with the plastic bottles and cans taking the lead. And this will indeed pose a threat to marine creatures and the beauty of the coastal beaches.
Kuja along the beach na ukiangalia kila mmoja ni zaidi ya watu 5,000 unaweza kusema vile. Of which unapata sasa kama mtu atakuja na plastic amebeba na akimaliza unapata anatupa tu hata ajali and whatever namna hiyo. Pia unaona ni kitu pia ni kama kinachokesha.
Huwa tunajaribu kukusanya, lakini kuna zile ambazo huwa zimeshindikana kabisa kwamba zimekanyagwa kanyagwa, lakini kulingana na hizo machupa kusema kweli huwa ni mingi katika Jomo Kenyatta Public Beach.
Apart from the public beach at Jomo Kenyatta Pirates, the newly opened Mama Ngina beach front also got a fair share of pollution.
Kuta zimejaa asubuhi na mapema, watu ni wengi.
Tukipata chupa kama hapa hatuna mahali pa kuweka, sijui kama kuna mahali specific zimetayarishwa tuweke plastics, tuambiwe hapa na pale plastics tusiweke.
Apart from the government employees cleaning the mess, there's need for concerted effort for a cleaner environment. Tobias Chanji, KTN News, Mombasa County.
To our continued coverage.